Yes, bana, kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Mereikh, mchambuzi wa michezo ama mchambuzi wa performance wa klabu ya soka ya Simba Kelvin Mavunga kwa mara ya kwanza amefunguka kazi yake jinsi ambavyo anaifanya na kazi ambayo tayari amekishafanya kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Al Mereikh, lakini pia akitoa overall, yani yeye ana mawazo gani kuona kwenye kundi A ambalo Simba ndio anacheza. Tumsikie Kelvin akizungumzia haya mambo ya performance analyst, lakini pia akifunguka kiundani zaidi kuhusiana na kundi la Simba na jinsi ambavyo anahisi Simba inaweza kufanikiwa katika kundi A kuelekea kufuzu hatua ya robo finali.
It has been one group that has very tactical teams.
Nafikiri ni kundi ambalo lina timu zilizojaa ufundi.
Al Ahly is probably the best team in Africa now.
Al Ahly ni timu bora Afrika kwa sasa, ni timu kubwa yenye wachezaji bora.
They are a big club. They have quality players and they're a good side.
Kushinda dhidi ya Al Ahly inaonyesha namna gani Simba inakuwa kwenye soka la Afrika.
Winning against Al Ahly speaks volumes about Simba as well as a club that is developing to be a force to reckon with within Africa.
AS Vita ni timu inayocheza kwa kutumia nguvu, wanacheza vizuri, wapo vizuri kwenye eneo la ulinzi na hata kwenye kushambulia. Tunapocheza nao ugenini na kushinda, bado walicheza vizuri na uliona hata walipocheza na Al Ahly walipata sare.
Also, on the flip side, you look at Al Ahly, they've showed you that they are also a very good side.
Hiyo inaonyesha jinsi timu yao ilivyo nzuri.
And then Al Merreikh, of course, being a good side and being a team that can pull in surprise, I think is also a good side.
El Merreikh ni timu ambayo huenda ikashangaza watu. Wao pia ni timu nzuri. Hongera kwa Simba, umefanya vizuri hadi sasa.
But I mean, kudos to Simba. You proved to be outstanding.
Hatujafungwa goli na hiyo inaashiria ubora wa Simba eneo la ulinzi.
We have not conceded a goal so far, and that speaks volumes about our team from a defensive perspective, because if you can go with 3 clean sheets in the first 3 games, that speaks volumes about you.
Kama unaweza kucheza mechi tatu za kwanza na kufanikiwa kucheza bila kuruhusu goli, tunatarajia kwenda mwendo huu ili tufanikiwe kufuzu hatua inayofuata.
So it's good for us, and we anticipate that we continue this way and wrap this campaign so that we qualify for the next stage, the quarterfinal.
Huyo ni performance analyst wa klabu ya soka ya Simba Kelvin Mavunga akiweza kueleza kiufundi na jinsi gani ambavyo anaweza kufanya kazi yake kuelekea katika hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara nyingi ukisikia kikosi cha Simba kinatanguliza watu mapema kule ambapo walicheza dhidi ya AS Vita, lakini pia kule nchini Sudan, na anakuwemo miongoni mwao ni huyu Kelvin Mavunga, na amekuwa sio mtu maarufu kwa sababu kazi yake ni ya uchambuzi, na amekuwa mara nyingi akiwa jukwaani, haonekani kwenye benchi la ufundi lakini pia sidhani kama amewahi kuzungumza na media na kueleza jinsi gani ambavyo anafanya kazi yake. Kwa for the first time nafikiri utakuwa umemsikia na umeweza kuelewa kazi yake jinsi ambavyo anaifanya katika kikosi cha Simba. Ukiangalia kwenye mifumo ya kisasa ya kuendesha mpira kwenye mabenchi ya ufundi, watu kama hawa ni muhimu sana, na kwenye vilabu ambavyo vimepiga hatua wanao performance analyst wa kuangalia eneo la defense pekee, mwingine anaangalia eneo la kiungo pekee, lakini mwingine anaangalia eneo la ushambuliaji, mwingine anaangalia mchezaji mmoja mmoja. Kuna wengine wameajiriwa kwa ajili ya kuangalia performance wise ya mchezaji mmoja mmoja, mwingine anaangalia goalkeeping performance, mwingine anaangalia defenders performance. Kwa hiyo imekuwa ni taaluma tayari, na nafikiri tunavyoendelea huko mbele vilabu vyetu vinatakiwa kuanza kuchukua hizi initiative za kuajiri watu wenye taaluma mbalimbali ili waweze kushindana katika uga wa kimataifa. Kwa hiyo huyo ndo Kelvin, sijui utakuwa na mawazo gani kuhusiana na hicho alichokisema kwamba wana wind up, wanakwenda kumaliza hatua hii ya makundi na lengo ni kuqualify na kuelekea katika hatua ya robo finali. Kwa hivyo basi itakuwa ni kitu ambacho ni cha msingi Simba ikiweza kuqualify, lakini umemsikia pia akizungumzia mambo mbalimbali ambayo anayaona kwenye kundi, akizungumzia clean sheet tatu ambazo Simba ameweza kuzipata katika michezo ambayo ameicheza mitatu ya awali. Ni kitu ambacho kimefanikiwa ama kimeonesha mafanikio kwa Simba. Nipe comment yako kuhusiana na Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo.
Kelvin Mavunga.
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.